Ndoto ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya la kutaka kutwaa wadhifa wa mwenyekiti wa Tume la Muungano wa Afrika AUC imepigwa jeki baada ya kupata uungwaji mkono kutoka kwa Zimbabwe. Kwenye taarifa Jumamosi, Rais William Ruto ambaye yuko ziarani nchini humo alisema Zimbabwe imekubali kuunga mkono Kenya katika kinyang'anyiro hicho kutokana na uhusiano wa karibu kati ya nchi hizi mbili kwa miaka mingi. Alisema kwamba Zimbabwe imekubali kuunga Kenya mkono katika juhudi zake za kutwaa uongozi wa Tume ya Umoja wa Afrika huku Kenya ikiunga mkono juhudi za Zimbabwe za kujiunga na Jumuiya ya Madola. Rais Ruto alisema kuwa Kenya pia itaunga mkono wito wa Umoja wa Afrika AU wa kutaka vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa Zimbabwe na Umoja wa Ulaya EU na Amerika viondolewe. Ongeza kuwa aliridhika kwamba Kenya na Zimbabwe zitaendelea kusaidia na kuunga mkono juhudi zao katika masuala mbalimbali ya kikanda na kimataifa sambamba na ajenda ya Umoja wa Afrika ya mwaka wa 2063. Bwana Odinga ambaye alitangaza azma yake ya kuwania wadhifa wa AUC Februari mwaka 2024 anakabiliwa na ushindani kutoka kwa aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni wa Somalia, Fawzia Yusuf Adam na waziri wa sasa wa masuala ya kigeni wa Djibouti, Ali Mohamed Youssouf. Kufikia sasa waziri huyo mkuu wa zamani amepata uungwaji kutoka Uganda, Rwanda, Ghana, Angola na Guinea Bissau miongoni mwa nchi nyingine. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark TV. Mimi wenu Simon Mark.